Mwenyekiti wa CCM visiwani humo Dr. Ali Mohamed Shein leo amechukua fomu ya kuwania nafasi hiyo kwa kipindi cha pili katika awamu ya saba na kuahidi kuendeleza mafanikio yaliyopatikana ndani ya uongozi wake wa miaka mitano kutoka 2010 hadi mwaka huu. Mwandishi wetu Muniri Zakaria ana taarifa ifuatayo.
Nataka nione inaanza kazi na Wazanzibari wanapata bandari ya kisasa badala ya bandari ya Malindi.
Dr. Ali Mohamed Shein amechukua fomu ya kuwania nafasi hiyo katika ofisi kuu ya CCM iliyopo eneo la Kisiwandui katika hafla fupi iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali pamoja na wanachama na wapenzi wa CCM. Akizungumza na waandishi wa habari muda mfupi baada ya kukabidhiwa fomu hiyo na naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar Vuai Ali Vuai, Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein amesema kuna mambo mengi yaliyoanzishwa chini ya uongozi wake na yanahitaji kuendelezwa chini ya usimamizi wake.
Nimefanya uamuzi wa kununua meli mpya, haijafika. Natamani ifike mikononi kwangu na ianze kuoperate mikononi kwangu na wananchi waone faida ya kutumia pesa zao nyingi sana, karibuni dola milioni 23. Lakini pia lengo kununua meli mpya ya mafuta, meli nyingine ndogo kama maendeleo. Kwa hiyo tuna mipango mingi sana ya kuibadilisha shirika la meli.
Kuhusu nishati ya mafuta na gesi asilia, Dr. Shein amesema baada ya kukubaliana kuwa suala hilo liondolewe katika orodha ya mambo ya muungano, Zanzibar inahitaji kujipanga na kujitayarisha namna ya kuiendesha sekta hiyo ili iweze kusaidia uchumi wa wananchi wake.
Maana swala hili tumekubaliana kwamba litakuwa hatimaye swala si swala la muungano. Kutakuwa na taasisi zetu na bara tutakuwa na za kwao kuhusu masuala zima gesi na petroli. Kwa hivyo hili ni swala zito na ningetamani niliendeleze mpaka nione tayari kampuni zimeanza kazi na mafanikio yako wazi wazi.
Muniro Zakaria, Channel 10, Zanzibar.